Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo imemake headlines katika vyombo vya habari nchini Tanzania ni kuhusiana na usajili wa Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine, siku ya jana tuliweza kukuletea taarifa kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, bila kusahau kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea mitandaoni. Sasa siku ya leo kupitia Jemedari Saidi ameweza kuzikanusha taarifa hizo na kusema kwamba ni taarifa za chupli chupli, kwamba hakuna timu yoyote ambayo Tanzania imeweza kuinasa sahihi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Na mara baada ya Jemedari kutoa ya maoni, Manara akaweza kumjibu. Sasa tuanzie kwa kile ambacho amekisema Jemedari Saidi. Jemedari Saidi anasema hivi: kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Viongozi wetu wa soka hasa vijana wanapaswa kuwa waadilifu kwenye mambo yao. Hizi picha tunazoonyeshwa mitandaoni kuhusiana na Aziz Ki kweli zimepigwa juzi, jana au leo nchini Ivory Coast? Huyu mwanamama anaonekana ni wakala wa mchezaji tunayemgombea kweli? Kuna picha tulizopiga Morocco wakati wa mechi ya Berkane na ASEC tukiwa na yule mama agent wa Berkane, tunazo bado. Kupiga picha mahala popote na mchezaji au mtu maarufu ni rahisi sana siku hizi, hasa kama na wewe uko industry hiyo, ndiyo kabisa unaomba unapiga. Wakati mchezaji yupo hakuna mkataba. Wakati kuna mkataba hakuna mchezaji. Confidential au plan D? Kama tumemsajili wai hashiki mkataba wetu na kupiga naye picha tukiwa tumemkumbatia kama ilivyo ada yetu. Kuna jambo aliko sawa na wala hakuna sababu ya kulifanya zaidi ya kampeni za uchaguzi. Kama mnaanza mapema hivi, mkipewa na nchi itakuwaje? Should we trust the process or project kama ilivyopigwa debe? NB, mpaka sasa hakuna klabu ya Tanzania imeingia makubaliano na Stephane Aziz Ki namna yoyote ile. Unaoendelea kwa klabu zote Simba na Yanga ni ushamba tu na vitu feki kwa ujinga wetu. Prove me wrong bin Kazumari. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Jemedari Saidi akikanusha taarifa za mchezaji Stephane Aziz Ki kusajiliwa Tanzania. Sasa mara baada ya Jemedari kukanusha taarifa hizi, kwa upande wa Yanga, Manara ameweza kumvaa kweli kweli na kumtolea maneno machafu. Manara anasema hivi: katikati ya kundi la Watanzania lipo zezeta moja eti linataka tumthibitishie yeye usajili wetu. Hivi yeye ni nani nchi hii? Ana uhalali gani special? Ana historia gani na football ya nchi hii? Kasomea wapi huo uchambuzi au uandishi? Anajua hata ndege kubwa ndani zinafananaje? Hata pasipoti anayo hadi tuthibitishie mambo ya kimataifa kwake? Keshawahi kudili na mchezaji gani foreigner? Jana tu yeye na wenzie huku wamesimamia Debe Studio walikuwa wanalalamika eti mimi namgombanisha na wanayanga kwa kuchochea chuki, na akatuma makala kibao za mazuzu wenzie kuonyesha mimi namonea. Haya sasa, hiyo hiyo siku kaandika nini? Kaonyesha chuki ya wazi wazi kwa Hersi Said na kusema eti hana maadili, yani muuza dawa za mitishamba za daktari awe na maadili kuliko technician Hersi Said. Mtu ambaye ashawahi kuposti Instagram kwamba alianzia kupiga nyeto toka utotoni, leo aje kutueleza sisi kuhusu maadili nyie? Akaweka vimoji vya makengeza. Manara akaendelea kusema hivi: kiufupi, Yanga haina muda wa kumprove mtu wa mtaani Zuzu aliyefluke kupata nafasi ya kukutana na watu studio. Inajenga klabu yake kwa maendeleo yake yenyewe na inajua vyema taratibu za kimikataba na matakwa yake. Mtu huyu huyu ndio alisema Juma Shabani hawezi kucheza timu ya Yanga. Jana kaleta uzwaza mwingine katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma, ameandika makala zaidi ya 100 negative kuhusu Yanga na viongozi wake. Lipi litushangaze leo? Uzuri wake zote tunazo, tunaendelea kumdeshi tu, na kesho ni fursa yake kukaa studio ya watu kutuponda na kutafuta huruma ya wenzie mtaani Ila ajue Yanga ni taasisi kubwa nchini na haina watu wajinga. Na nimalizie kwa kufunga huu mjadala huku nikiwaomba wananchi tumpuuze, na akiandika au kusema lolote baya kuhusu Yanga na viongozi wake tumuache tu, kozi yeye ndiyo ugali wake na pia njia ya kupata followers na likes. Anazitumia hizo likes kuwaambia wanaompa matangazo ya zinaa kwamba yeye ni mtu maarufu mtandaoni, hivyo wanapaswa kumwongezea pesa. Tusimpe kiki tena, inatosha. Tujikite katika game yetu dhidi ya Coastal Jumatano, inshallah. Kesi closed. Ni ujumbe mzito huo kutoka kwa Haji Sunday Manara akimjibu Jemedari Saidi kwa kukanusha Aziz Ki kujiunga na Yanga. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na alichokisema Jemedari na Manara. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.